Asante sana, tuende moja kwa moja katika zile ambazo zimebamba mitandaoni. Unafahamu ya kwamba jana ilichezwa michezo miwili ya NBC Premier League, lakini leo hii pia kuna michezo takriban minne ya NBC Premier League. Yani moto wa NBC Premier League sasa umerejea. Kwa hivyo wakati ikiwa imerejea NBC Premier League, maanake ni kwamba hata katika mitandao ya kijamii nako huwa kuna bamba kweli kweli. Sasa twende moja kwa moja. Huyu ni Ally Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Young Africans. Aliweka posti wakati mchezo wao dhidi ya KenGold ukiwa umefikia half time ama mapumziko. Wakati huo KenGold tayari washaloa magoli 4-0. Ali aliandikaje? Anasema muhimu TFF wahakikishe hawa kipindi cha pili wanarudi uwanjani. Kulikuwa kuna mashaka ya kwamba wangeweza kuishia huko huko katika vyumba vya kubadilishia jezi. Hayo ni mambo ya Ally Kamwe akileta utani kidogo wakati ule wakicheza dhidi ya KenGold na kupata ushindi wa magoli 6-1. Lakini katika hayo magoli 6 kuna goli moja tu lilifungwa na KenGold, lakini goli hilo limekuwa lina thamani kubwa kwelikweli.
Watu wamemchangia.
Yes, watu wamechangia hapo, wanasema kocha wao mmoja anasema eti kocha wao tupo naye kwenye daladala akiwa hayo ni mapumziko hayo.
Sema ni
Yes, huyu hapa anasema kocha wao tupo naye hapa kwa daladala anaenda Mbagala. Hiyo ilikuwa ni mapumziko, sijui kama ni kweli, lakini ni utani wa mpira wa bongo. Kwa hivyo usikaze ubongo sana ukafikiri kwamba haya ni mambo ya ukweli sana, lakini ndio hivyo burudani ya NBC Premier League ambayo ilichezwa pale katika dimba la KMC Complex. Tutoke hapo, mechi hiyo ilikuwa na burudani nyingi. Tuone posti inayofuata. Huyu ni Khalid Aucho akiwa na Kennedy Musonda hapo wakihesabu maokoto, vijana wanasema hivyo, lakini tunaweza tukasema ya kwamba kwa lugha rasmi ni kwamba walikuwa wanahesabu fedha. Hizi ni fedha, unaweza hapo ukaona 10,000 10,000, 5,000 5,000, 1,000 hii naiona, kuna mtu aliamua kutoa 1,000 bila shaka. Hapa wanahesabu, na haya yalifanyika katika dimba lile la KMC Complex pale Mwenge baada ya mechi. Bwana Khalid Aucho na yeye akaenda kuokota, wenyewe anamuita dokta wa mpira.
Na ilikuwa ni siku maalum ya Khalid Aucho ya kuokota.
Yes, ya kuokota wenyewe, ya kuokota. Kwa hivyo aliokota na sasa hapa akawa na anasema, tumsikie kidogo Khalid alikuwa anasemaje wakati anahesabu hela. Haya, yale yalikuwa ni ya Khalid Aucho. Burudani zilikuwa nyingi katika dimba la KMC pale, na kule jukwani hao wanaonekana ni rais wa Young Africans Hersi Said akiwa na kocha mpya wa timu hiyo huyu Hamdi Miloud. Bwana, wakati wanaendelea hapa, hii Alkasusu Said.
Hiyo ni Alkasus Mujarrab. Unajua Alkasus Mujarrab.
Alkasus Mujara huko kwa rais.
Mujarrab.
Alafu huko naona hii ni kahawa hii. Huko ni kahawa na gahawa.
Hiyo kahawa. Kuna kahawa na gahawa.
Kwa hivyo tunahitaji watu wa pwani mnahitaji kahawa, sio gahawa.
Hiyo ni kahawa. Gahawa lazima upate katika kikombe, alafu unapata kashata unafanya hivi.
Lakini hii iliweza kufanyika ni kwa sababu wakati huo Yanga tayari walikuwa na mtaji mkubwa wa magoli. Kama ingekuwa wanaongozwa watatu ingepatikana hii fursa.
Ni vitu ambavyo unavyofurahia mpira wetu. Unajua ukiwa uwanjani unatulia kidogo, unaweka na hivi vitu sio mpaka uwanjani tu. Hata sio kama pale sehemu yako nikijaga pale unakuta kuna kitu. Ndio mambo yetu haya.
Sawa sawa. Na hii pia inawahamasisha watu wengine pia kwenda uwanjani, kwa maana kwamba uwanjani ni sehemu pia ya kuweza kupata burudani, starehe. Unaona, unaangalia mpira huku unapata alkasusu au unapata kahawa. Ni jambo jema kabisa. Ama unasemaje sasa hivi?
Kabisa.
Hayo yalikuwa ni katika dimba lile la KMC Complex. Yes, picha nzuri kabisa bila shaka imepigwa na Rabi Hume, huyu ni mpiga picha wa Simba Sports. Lakini hii ni Simba ama kikosi cha Simba kikiwa kimefanya mazoezi yake ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate FC kule Babati Manyara. Picha nzuri kwa wale wenyeji wa Babati, bila shaka mlima huu utakuwa unawakumbusha mbali. Sijui Saidi kama amefika huko. Saidi umefika?
Mimi sijafika, lakini wenyewe wanaita kwamba ni ndio nadhani ndio wanaita kwa raha kama sikosei.
Yes. Ye mlima kwa raha, yes.
Ni mlima kwa raha kama sikosei. Maana zile commentary ambazo tunazisikia wanavyozungumza. Lakini ni picha nzuri sana kwa sababu wataalamu wa picha, wewe naye ni mtaalamu wa picha.
Kabisa.
Picha lazima izungumze zaidi ya maneno 1000.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo ukiangalia hii picha unaangalia mandhari ya kule juu, unaangalia uwanja, lakini timu kwa ujumla, kikweli picha very fantastic.
Yes. Yes, tumpongeze aliyepiga. Ama sio? Lakini Ahmed mwenyewe anasemaje?
Simba Sports, kumradhi, ni Simba Sports hao walikuwa wanasema mnyama katika maandalizi, si ndio bwana?
Yes.
Yes, hii hapa nyama. Afu wenye nchi na mambo mengine yanaendelea. Hii hapo picha nzuri kabisa. Haya, wapinzani wao Fountain Gate na wenyewe waliweka posti kwenye ukurasa wao wa Instagram wakisema mapema leo, hii ilikuwa ni ya jana, lakini wakisema mapema leo rais wa klabu yetu Japhet Makau alitembelea mazoezi ya mwisho ya timu kuwapa hamasa na kuzungumza nao machache kuelekea mechi yetu na Simba kesho, kwa maana ya leo hii majira ya saa 10 pale. Burudani hii utaipata kupitia kisimbuzi chako cha Azam Sports kumradhi, channel yako ya Azam Sports 1 HD. Kisimbuzi neno hilo limekaa karibu sana.
Kisimbuzi cha Azam TV, channel ya Azam Sports 1 HD.
Cha Azam TV, channel Azam Sports 1 HD.
Kiboko kabisa.
Upo vizuri kabisa. Kuna mmoja anasema hapa hakuna ahadi yoyote wakuu, maana sisi Simba tukisikia mmeahidiwa kitu tunawakamia mpaka. Yaani Simba wakisikia timu imeahidiwa wanakuja kivingine kabisa. Yes, hayo ni mambo ya mashabiki. Tutoke hapo twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Hao ni Azam FC ambao leo hii wana mchezo dhidi ya KMC katika dimba la Azam Complex pale, na waliweka posti wakisema burudani inarejea Azam Complex, tukutane kwa wingi kesho, kwa maana ya leo Alhamisi tutakapokuwa tukiivaa KMC kwenye mwendelezo wa mechi za ligi kuu ya NBC itakayo kuanzia saa 1 usiku, na yenyewe Azam Sports 1 HD utapata uhondo huu wa NBC Premier League. Bila shaka ulikuwa umetamani kuiona Azam FC ikirejea katika michezo ile ya NBC Premier League. Sasa leo hii utaipata kupitia Azam Sports 1 HD majira ya saa 1 pale. Hakikisha umelipia mapema kisimbuzi chako. Yes, tumalizie ya mwisho. Hawa ndugu zetu jana walipata mshtuko, lakini bila shaka mshtuko umeanza kupungua pungua, na wamewaposti hapa makocha wao wawili, wanasema wote ni makocha wenye leseni ya CAF Diploma A. Kocha David Ouma ni huyo hapa, lakini pia Muhibu Kano huyo hapo. Wote wana leseni diploma A ya CAF. Sijui kwa nini wameandika hiyo. Kuna watu wana makocha wao hawana hiyo.
Au inawezekana. Si unajua vita ya maneno kidogo.
Wanatuma ujumbe ya maneno.
Maneno na mitandao ya kijamii ndio utamu wake huu pia kwa ajili ya kuweza kuangazia hivyo.
Ya ni kweli.
Lakini ukiangalia wote ni makocha ambao wana uwezo wa kuwa ni makocha wakuu wa club. Kwa hiyo ndio faraja ya kuwa na utitiri wa watu.
Na tunakumbuka David Ouma alikuwa pale Coastal Union na akaiwezesha Coastal Union kuweza kufuzu katika michuano yeah.
Na lazima hapo malizie Coastal Union wana Mangushi kutokea barabara ya 11, barabara ya 12 African Sports wana Kimanumanu.
Wana mangushi bwana. Bwana. Kwa hivyo yes, sio kocha mdogo
Muhibu Kanu ashaikuwa kocha mkuu wa Pamba kipindi ambapo ipo ligi daraja ya kwanza Championship.
Pamba Jiji. Yes.
Misimu kama mitatu nyuma aliongoza katika michezo mitatu, alafu akaiachia timu akaondoka. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa watu ambao wana uzoefu kidogo na ligi.
Ni combination ambayo inaweza ikaipeleka mbali Singida Black Stars, si ndio?
Yes. Kwa hiyo Muhibu Kanu yeye ni kaimu kocha msaidizi, lakini kaimu kocha mkuu ni huyo hapo wa pembeni ambaye ni Ouma.
Yeah. Kwa hivyo wapo katika mchakato wa kutafuta kocha ama ni kwamba sasa hivi kwanza tubaki kwanza.
Tuweze kusubiri kwa sababu walipata mshtuko wa ghafla.
Yes, mshtuko. Yeah, kwa kweli, kwa kweli.
Maana kuna mshtuko wa ghafla. Kwa hiyo sasa mshtuko baada ya kupata mshtuko, lakini uzuri kwa sababu hata pia mkurugenzi wao wa ufundi Ramadhani Nswazulimo naye ni mkufunzi wa makocha.
Ndio. Yes. Innocent Sulimo, yes. Na alishawahi kuachiwa timu hiyo.
Alishakuwa kama kaimu kocha mkuu na kabla ya Miludi kuweza kuja.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mwisho siku na yeye bado ana uwanda mpana zaidi kwa ajili ya kufanya majambo aweze kwenda. Ndio uzuri wa taasisi ikiwa ina watu wengi ambao wana vigezo vikubwa pia.
Ya, asante sana Saidi Msumi kwa kunipa fursa ya kusimama hapa. Nimekumbuka tu ya kwamba wakati unazungumzia mambo ya kabadi nikamkumbuka ndugu yangu Omar Katanga ambaye ndo bingwa katika mambo haya ya kabadi. Wakati inashiriki ilifanyika hapa mashindano hapa ya kabadi, yeye ndo alikuwa anafanya zile commentary kuhusiana na mchezo huo.
Kabadi.
Yeah, kwa hivyo ukitaka kujua kwa undani, ukimtafuta yeye anaweza akakupa dondoo kidogo zinahusiana na mambo.
Kabadi Kwa hiyo uzuri tukisema bwana unaenda India, Hyderabad, Mumbai, New Delhi, uko vizuri.
Sasa tukiongozana na Katanga ambaye kidogo mchezo huu anaujua vizuri zaidi.
Sawa, shukrani sana Ally Bakari Mufti.
Naam.
Majambo yamemalizika.
Nashukuru yani.
Sawa, shukrani sana bwana Ally Bakari Mufti alikuwa hapa katika Zilizobamba, lakini kwa wakati huu tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni The Pitch ambapo kuna mengi sana ambayo tutaweza kuangazia katika upande wa kimataifa. Tafadhali endelea kuwa nasi.